Niishia pale ambapo unasema kwamba ukaanza kulia, akawa anakuuliza yule baba kwamba unalilia nini, ukawa unashindwa kumwambia, lakini pia alikukabidhi shilingi 40,000 ukawa unaikataa. Sasa kwa nini ulikuwa unaikataa? Na je, okay, nini kilitokea? Ulimuelezea mambo ya unayoyapitia, mateso na kila kitu?
Nilimwambia, nilimwelezea, akaniambia mimi nitakusaidia mtoke pale kwenye ile nyumba, nitafanya juu chini ninavyoweza, nitawasaidia. Nikamwambia wewe usije ukamwambia dada yetu, akasema hamna, mimi nitajua nawasaidia kiupande gani yani ninavyojua mimi. Sasa tukakubaliana, baba alinigea kweli ile hela, nikaichukua, akaniambia hii fiche, usimuonyeshe. Nikamwambia haya, kweli nikaficha ile hela, nikarudi nyumbani, nikarudisha. Yule baba naye akawa anasemea na yule dada kama yani hajui kitu chochote hivi. Akaambia kweli baadaye hawa nataka wote watatu hawa nimetokea kuwapenda, kwa hiyo nikugee bei gani? Madamu akaanza kuongea kwa wote watatu, wewe nigee hapa 300,000, kila mmoja laki laki. Basi tutakutana baadaye kule kwenye night club.
Okay.
Dada akaambia haya.
Night Club Sinza.
Eh, kweli yule baba akaondoka,
Okay. Japo hautahitaji hiyo klabu hiyo jina, labda unaweza ukataja maeneo gani pale Sinza? Sinza labda maeneo gani Sinza kubwa, japo usitaji jina la hiyo klabu.
si ndo hapo pale kitambaa cheupe.
Eh, okay, tunaweza tukaendelea.
Eh, haya. Akaniambia sawa dada. Jioni sasa ikafika, tukaibidi twende, tukatoka wote watatu. Kafika pale yule baba alikuwa hajafika, dada akampigia simu kweli akaja, akamwambia nyie agizeni mnachotaka kuleni chochote, mimi nakuja kulipa. Kweli dada akaagiza vinywaji, chakula, tukala pale. Na kidogo yule baba akaja, alikuja yeye mwenyewe kama alivyo, akaongea na dada pale, akaambia au nikuongeze tena hela nyingine. Kwa dada yetu mwenye tamaa akasema haina shida, shemeji yenu ongeze tu, ila utawahi kuwarudisha asubuhi hawa. Eh, kweli akaongeza hela nyingine, sisi tukapanda kwenye gari la yule baba. Yule baba akatupeleka hotelini, akakaa na sisi.
Kwa wakati huo wewe ulikuwa umeshawaeleza wenzako kwamba yule baba aliniuliza hivi na hivi na hivi, anataka kutusaidia. Uliwajulisha wenzako, mlikuwa wangapi? Watatu. Watatu. Uliwajulisha?
Mimi sikuambia chochote wenzangu. Tukafika yule baba akatuweka pale hotelini, akatuanza kutuambia nyinyi kama wanangu, yani nina watoto kama nyinyi, mabinti kama nyinyi wadogo, mimi nataka niwasaidie mnavyopitia mateso. Sasa wenzangu wakawa wanajiuliza baba kajuaje? Itabidi sasa mimi niwaambie, mimi nilimwambia ukweli hivi na hivi, kaamua tusaidie mwenzetu, tukawa wakawa nalia, mimi nataka niende kwa baba yangu, yule nani, mimi nataka niende kwa dada yangu. Mmetoka mkoa gani? Tukaambia Kilwa. Kaambia kwa hapa nikiwakatia tiketi mnaweza mkarudi kwenu au tuende wote mpaka kwenu. Sasa mimi nikanaogopa baba asije akaenda polisi. Kanaambia sawa, unatukatia tiketi tunaenda kwetu. Yule madamu atapiga kule simu nyumbani, ataongea unafiki kwa wazazi wetu, atasema hamna, hata nikisema tuende wote, mimi nitakuwa shahidi wenu na nitawasaidia. Sasa mimi nikanaogopa wenzangu washapa mimi nyumbani.
Yule baba unaweza ukawa ulijua labda alikuwa anafanya kazi gani? Ni mtu wa namna gani hasa ulivyokuwa ukimuona?
Mimi nilipo sijui kazi yake anayofanya, ila ni mtu tu mwenye heshima zake. Kaambia mimi nitawasaidia, au kama mkitaka tunaondoka wote hadi kwenu. Ila kabla ya hapo nataka kwanza kuna mambo niyafuatilie, hata tukienda kwenu niende na nini na vidhibiti na ushahidi. Kaambia haya kweli. Yule baba akaniambia kwani pale kuna ile nyumba mlokaa hamna mlinzi? Yupo. Akaambia basi mimi nitaonana na yule mlinzi, mimi nitawarudisha, siwafanyi chochote hapa, na hela hii nitaficha, ila mimi nitaonana na mlinzi, nitajua mimi naongea naye nini.
Okay.
Sawa, tukaitia sawa. Asubuhi kweli yule baba akatununulia chai pale hotelini tukanywa, akaturudisha. Dada yetu akatupokea. Itabidi sasa mimi niwaambie wenzangu, tusije tukamwambia nini dada.
Msaada ndio huu wa kurudi nyumbani umepatikana. Kweli wenzangu wakakubali. Haya, tukarudi nyumbani, dada akatupokea vizuri, anachekelea. Anaambia sasa yule mbaba, umeenjoy, umeenjoy? Baba anasikia yeye nimeenjoy. Sawa. Yule baba anaona anatoka, akamuita mlinzi. Sasa sijajua aliongea na nini, ila alimpa kama kikadi hivi, nahisi ni namba. Na yule mlinzi alikuwa anapenda hela na hela.
Na kwa nyumba ya dada yenu ilikuwa inalindwa, ina mlinzi. Yaani ana nyumba kubwa mpaka ana mlinzi kwa kazi hiyo, okay? Sawa.
Kwa hiyo yule mzee kajua kama kinamba kikadi na hela. Kamaliza hapo, yule baba akaondoka, ambia basi utanipigia mimi naona tu ni ishara ishara. Haya kweli. Yule mbaba tena siku nyingine alofuata akaja, yaani alikuwa hachoki kuja pale, akaja akaambia mimi nataka wadogo zako leo tena vile vile watatu. Sasa dada akanafurahia hela hii, naingiza hela, kampandisha tena bei. Sasa hii utanigia hela itazidi, utanigia utaniongezea laki kwenye 300,000. Yule baba akukataa, akaambia haina shida. Kweli tukatoka hapo na yule mbaba hadi tulipo guest. Tumefika hapo hotelini tunakutana na mlinzi. Sasa sisi tuanze kuogopa, tunajua si ndio yupo pamoja na dada, tunaogopa, unajua ile tunahofu. Akaambia nyinyi piteni, msiogope, huyu mtu wangu ni mta mimi. Kweli tukapita tukakaa, yule mlinzi yupo. Yule mlinzi sasa anatuangalia sisi na sisi tunamwangalia, yani tunamhofia, tunaogopa itakuwaje kwa dada.
Yeah.
Yule mlinzi akawa anauliza na yule baba, naomba uniambie ukweli, hao watoto wanapitia maisha gani, mateso gani? Yaani wewe ndio utakuwa msaada wa watoto. Yule mlinzi naye akawa kama analia, mimi naona anavyofanyiwa, ila nashindwa kuongea, madamu mimi ananiwekea vitisho, nikija kusema nini atanifukuza kazi, ataniua. Akaambiwaje yule baba akanamuuliza yule mlinzi, hivyo wewe kwako unapoishi hauna watoto kama hao? Yule mlinzi akasema ninao, ila mwenyewe nilikuwa nahofia dada ataniua, ataacha familia yangu. Kaambia ah, sio kulia, ungeenda tu kutoa taarifa ya kituo cha polisi uone angekuua au vipi, na uthibitisho unao. Kwa hiyo hapo unasaidiaje kama wanao? Yule mlinzi akasema mimi nilitamani niwasaidie, ila nilikuwa naogopa, na mimi mwenyewe nimetolewa kama hawa huko huko kijijini muda mpaka nipata familia yangu na ikaa nao, lakini familia yangu mimi tu natumia hela, lakini sijai kutoka pale. Hela yenyewe tu nimetoka nikaambia familia yangu mtoto anaumwa, nikamdanganya hivyo. Yule baba akaambia, kwa hiyo akipiga simu kwa mke wako akimwambia wewe upo kule inakuwaje? Ah, ni alimuuliza sana ndio yule baba. Nilifika mpaka kwenye familia yangu nikaangalia, nikarudi, ndo nikafika hapa uliponiita wewe. Na maana hata akipiga simu anaambiwa alikuja kweli lakini katoka. Ah, basi haina shida. Kwa hapa tunawasaidiaje watoto ili warudi kwao. Sasa yule mlinzi kama anaogopa ogopa. Yule baba akaambia, yani wewe wasaidia watoto hela yote unayoitaka nitakupa. Kwa hiyo yule mlinzi akakubali. Akaambia sasa hapa tunaenda kituo cha polisi. Sasa mimi nikaa naogopa kituo cha polisi, ndio mara yangu ya kwanza sijai kwenda.
Okay.
Kaambia haya, tukakubaliana yule mlinzi.
Ukaenda kituo cha polisi, kituo kipi?
Nikitaja
Ah, si mbaya ukataja. Au maeneo gani?
pale pale Sinza na
Okay, sawa, tuendelee.
Tunafika pale kituo cha polisi mapokezi kwa sisi na mlinzi tupo wote watatu. Yule mbaba akaita pale mapokezi, tukapokelewa, tukaongea na askari, mbaba akamhadisia na mimi nikahojiwa, nikaelezea ilivyotokea na mwenzangu akaelezea ilivyotokea, na yule mwenzangu na mlinzi akaulizwa, wewe si ndio mlinzi wa ndani, wanachofanyiwa watu ni kweli au sio kweli? Na mlinzi akathibitisha ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo wanataka ufanyeje, tunawasaidiaje hawa ili tumkamate huyo mtu?
Mm.
Sasa ikabidi mlinzi atoe process, akaambia hawa leo hapa wakirudi tu nyumbani, yani hawezi kukaa kupumua, yani lazima baadaye ya nini waje kuchukua tena. Maaskari kwa hiyo akasema, kwa hiyo hapa sisi pale kwa kufika tuje saa ngapi?
Mlinzi akatoa hapo kwenye saa 2 kweli.
Eh.
Kafika sisi tukarudi pale, tukaondoka zetu, tukaandika maelezo pale, tukarudi na yule baba na yule mlinzi. Akasema ngoja nianze kutangulia mimi, afu nyinyi mtafuata, hivyo atajua tuondoka sehemu moja. Kweli mlinzi alitangulia kufika nyumbani na sisi tukarudi, na yule akaturudisha. Dada akanafurahia, mmerudi wadogo zangu, mmeenjoy eh. Si kama tujui kitu. Yaani baba akamwaga yule dada, basi mimi naenda dada. Baadaye kweli. Na yule baba naye alikuwepo. Baba akaondoka, kabaki sisi na dada na mlinzi tukamwacha getini. Dada akaniambia ndo maisha, mnatakiwa mtafute hela, mkirudi kwenu yani watu hawashangai kijijini kwamba kweli mtoka mjini.
Okay.
Sitatafuta hela, anajiuliza hizo hela hatuna hela, anatuzoee
Hela kumbe mnamtafutia yeye, anasema tafuteni hela, lakini kumbe nyie mnamtafutia yeye kwa kujiuza miili yenu. Okay.
Basi kweli tukawa naongea na tusisi, yaani kama kuna upendo fulani aweka, anaambia baadaye kuna wageni zangu wanatoka Arusha wanakuja hapa, kwa hiyo mjiandae, tunaondoka nao. Sisi tunaitikia haya kweli. Tumemaliza hapo, sisi tukaingia ndani tukakaa, na muda fulani akatuamsha, haya muda wa kujiandaa ulikuwa kama saa 12, ajiandae jiandae. Kweli tukajiandaa tukamaliza, tukakaa tunasubiria hao wageni. Kweli imefika kama saa 1 naona mlango unagongwa, wageni washafika. Hapa sitaki mtu yote anitie aibu, yaani leo ndo siku yangu ya hela.
Wageni ndio wale wateja wake.
Eh.
Ina maana labda utuambie walikuwa ni watu ambao wanajirudia wale wale kila siku au walikuwa wanakuja pia na watu wengine wapya kila baada ya muda fulani, au walikuwa na wateja wake maalum ambao ndio ambao walikuwa wakiwanunua nyie?
Yaani alikuwa na wateja wake, yaani leo labda naweza akaja kama yule mbaba alivyokuwa anafanya, anakuja labda siku tatu na wengine wa mbalimbali yani.
Eh,
Kama hao wametoka Arusha ndo wanafika sasa hapo.
okay.
Sitaki mtu anitie aibu, yaani leo ndo siku ya hela, kaa naongea. Tumekaa kama hivyo ukumbini. Kweli nasikia mlango umegongwa saa 1 hiyo. Ngongongongo. Kweli wageni wako wamekuja, wapo kama watatu hivi. Wakawa wanasalimiana naye wanacheka eh.
Okay.
Yeye ndo akaniambia leo nimeleta mali mpya. Si mmeona wenyewe mali hizo hapo hizo. Wale sasa kana tushikashika nini nini.
Walikuwa wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hiyo wamejigawa, wanagawana nyie watatu, kila mtu na wakwake.
Eh, mm, eh, kana tushikashika, si umeona mali hizi hapa nzuri kabisa zenyewe nani. Wale wageni nao wakawa wanafurahi, ah, sasa hivi unatuletea vitu vyenyewe, yani vidogodogo ndio hivi tunavyovitaka sisi, sio unatuletea wazee wazee wa nini? Si wenyewe huko tuna wazee nyumbani tumewaacha. Wanacheka wanapiga stori wenyewe. Sisi tumekaa tu pale, tunajua kinachotokea, ila tumekaa kama hatujui.
Ah, kwa hiyo nyie mnajua kabisa hapa leo
Eh, siku ya sisi kuondoka labda kwetu.
leo maaskari wanakuja.
Eh, kweli yule baba akasema kwa hapa tunaondoka hapa, madam ndo anachagua, tunaenda kutumia, tunaenda klabu, tukirudi tutajua kila mmoja anaondoka na wake, ila cha kwangu kwanza.
Okay.
Kwa hiyo akatoa hela kwa madam.
Shilingi ngapi ngapi kama kawaida yao?
Madam akasema oh, mimi na kila hapo kichwa nataka 200,000 200,000. Wale wakasema hamna, sisi hapa 200,000 hatuna, tutakupa 50,000 50,000, vinywaji kwetu, chakula kwetu.
Okay.
Akakubali.
Sawa.
Tukubali sasa tunaondoka getini na gari la wale, kuna gari yani lingine la maaskari.